Anaitwa Elda Bway, au sio
All right.
The boys in the house.
bana eh? Elda Boy, Elda Boy the house.
Mm-hmm.
Sema Elda Bway katangulia mbele ya muda sana.
Oh yeah?
Mnyama sana Elda Bway.
Of course, of course, of course. Unajua
Kimbelembele unafanya na msanii gani hivi?
kimbelembele. Unajua wengi wananifananisha na Burna Boy, lakini sio yule alienda kwa P Diddy.
It's your boy Burna.
Sio yule wa P Diddy.
Ukisema bana mkubali bana tu kwa vyote.
Of course, of course, mimi namkubali bwana, namkubali sana Bana kwa sababu pamoja na changamoto ambazo anapitia, unajua zinatujenga.
Ye kasema, ye kasema.
No, changamoto unajua hata watu kuongea tu yale maneno unajua yanamconfuse, yanamchanganya, unajua.
Yeah, sure.
Ya, lakini ni mwana ambaye mimi namkubali. Pengine hata wewe Msiri, yule mwana ambaye wewe unamkubali, hujui changamoto gani ambazo anazipitia au hujui
Yeah.
Si kama vile mimi na Ebenation.
ni nini yani. Of course.
Oh yeah?
Kama mimi na Ebenation bwana, au sio bana eh?
Yeah, of course.
Mimi nimefurahi sana kukuona. Elda Bway, wewe ni moja kati ya maproducer wakali sana kibongo bongo hapa.
Shukran sana bro. Thank you bro. Yeah.
Lakini sijawahi kukuona uko front sana kuhusiana na mambo ya tuzo. Na by the way tuliona jana usiku wa tuzo na nini, kupishana maneno, sijui Zombie anasema yeye ndio producer bora, sijui nini, mambo
Yes. Yeah.
Mambo ni mengi.
kibao.
Of course.
Yaani mambo ni mengi, lakini wewe nadhani umekuwa ni producer wa kwanza ambaye umehamishia taaluma yako kwenye mziki sana, yani badala ya kuuzalisha umekuwa ukiimba sana.
Yeah, kitambo sana.
Alafu kitambo sana.
Yeah.
Hivi unajua Peace pale Hometown Records, baada ya kutoka na Real alimwachia Kiti jamani.
Oh yeah?
Yeah.
Nice.
Bana, miaka ni mingi hajabadilisha hata nini studio, unajua tunaona kitambo sana ni.
Long time. Long time. Kitambo sana.
Bwana
Msiri bana.
Kwa nini? Kwa nini? Mambo inabidi tunategemea elevation, unajua watu wajiongeze, wakue, watoke,
Yeah.
Of course, of course, of course, hometown ya kipindi kile sio hometown ya sasa hivi.
wafanye, yeah.
Imebadilika pia kwa sababu tunakuwa, unajua. Mimi kuhama studio sio kwa maana kwamba ndo nitafanikiwa. Kwa sababu bado nahitaji kujitengeneza, bado nahitaji watu wajue tukimtaka Elda Bway tunampata wapi.
Sure.
Yeah.
Unajua, na inachukua muda, unajua, inachukua muda mrefu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo watu wajue tu kwamba mimi kuwepo pale sio sitaki, yani sio sitaki kuendelea.
For real.
Unajua, na kuwepo pale sio kwamba siwezi kuendelea kwa sababu niko pale.
Yeah.
Mimi nataka hometown iwe kubwa.
Sure.
Iwe kubwa sana, na ndio maana sikati tamaa kwa sababu mziki tumezaliwa nao, unajua, na of course, of
Big shout out kwa Traveler.
Yeah.
course, of course, of course, big
Yeah.
I see.
brother.
Yeah.
Mziki tumezaliwa nao na tunakufa nao. Kwa hiyo watu watarajie tu kuna vitu vinakuja kutoka hometown.
Sure.
Yani unajua lazima kuwe na muda kidogo wa kuweza kutengeneza baada ya wenzako kuondoka. Haiwezi kuwa tu ndani ya miaka miwili au mwaka mmoja ukaweza kutengeneza. Alafu ukiangalia mziki ni mpana sana.
Yeah.
Mziki unahitaji vitu vingi sana. Mwanzo kuna kipindi nilikutana na jamaa mmoja akaniambia, mwanangu, kuna kipindi ulikuja kasi sana alafu katikati kama ukazima hivi. Nikamwambia hapana, sio nikazima. Unajua tulikuja tulikuwa bado hatujajua kwenye game kuna nini. Unajua unapoingia kwenye game lazima uwe kuna vitu umeshavitambua.
Nataka nini?
Na kiukweli mimi kwenye game niliingia, kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo nilikuwa bado sijavijua, lakini nashukuru nilipata mapokezi mazuri na yamenifunza, yamenijenga.
Sure.
Na bado tunaendelea kujifunza zaidi. Yes.
Nice.
Sawa. Mimi kuna maswali mawili kabla ya kwenda kutambulisha ngoma yetu pia na leo hii hapa, au sio?
Yeah.
Peace, unajua mimi nilikuwa nafanyaga biashara, unakumbuka eh?
Yeah. Yeah, kabisa.
Na before ya kufanya biashara mimi nilikuwa ni entertainer, Ebe anafahamu, au sio bana?
Kabisa, kabisa.
Sasa ikawa changamoto ilikuwa inanikuta kwamba mimi nampostia Ebe picha za nguo, yeye ananiambia kuhusu muziki. Oya. Oya, mimi posti nguo. Umeona yani sema mwanangu ngoma yetu wiki ijayo tutatoa project yetu, tunafanyaje?
Miscommunication ya hatari, yeah. Chuma hicho hapo mwanangu.
Kwa hiyo nikaja kujifunza kitu kimoja kwamba watu wanavyonichukulia sivyo mimi ninavyo,
Sehemu unayoenda kaa sio.
Kulia. Yeah.
kama sio. Wewe tumekutambua kama producer na leo unafanya mziki.
Yeah. Yeah. Yes.
Ni komenti zipi ambazo unakutana nazo sana pale unapo produce ngoma ama pale unapotoa ngoma kali za kwako binafsi?
Na akijibu hapo nitakuwa na swali baadaye, eh?
Yeah.
Okay, unajua mi watu hawaelewi tu. Mi nilianza kuimba before, yani kwanza kuproduce.
Mhm.
So kuproduce imekuja baada ya kuona kwamba okay, naweza kukifanya hicho kitu.
Okay.
Na nakumbuka ilikuwa shuleni, unajua nilikuwa natafuta beat kwa ajili ya kuimbia kwenye graduation, ndio nilipoanzia kujifunza mimi kutengeneza beat.
Oh yeah.
So Huwa sishangai sana mtu anaponiambia labda wewe ni mkali kwenye kuproduce au wewe ni mkali kwenye kuimba, kwa sababu unaamini unapokuwa unafanya majambo kila mtu anakuwa na mtazamo wake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu, kwa upande wangu mimi yote nayapokea, alafu nayachambua, naendelea na move.
Okay.
Unajua, yes, of course, yeah.
Oh yeah. Nice. Na
Tunakutana na comment nyingi sana lakini zinatujenga. Yeah.
Lakini wewe unajiona wapi? Sana sana sana.
Kiukweli sana mimi najiona kwenye kuproduce, kwenye kuimba.
Moja, hizo mbili. Moja, yani kwenye kuproduce.
Kwa sababu siwezi nikasema moja, unajua ngoja nikwambie.
Mimi nataka moja, mimi nataka moja.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nikiwa studio, kuproduce huwezi kuproduce kama hujui kuimba. Hiyo ni cha kwanza.
Yeah, of course. Yeah.
Alafu kuproduce ni lazima uanze kucreate melody kichwani. Unajua?
Ndio upate beat.
Ndio upate beat. Huwezi tu kafika pa, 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 ukaanza kupiga beat. Kwa hiyo mimi kote nipo. Yaani production ndo mziki wenyewe yani. Huwezi kuongelea production afu usiongelee mziki.
Okay. Okay.
Yes.
Na kuelewa sana, na mimi na mwanangu mmoja ambaye yeye automatically alikuwa ni mwanamuziki, sawa?
Yeah. Okay.
Katika kujitafuta tafuta. Sasa shida ilikuja wakati anatafuta production. Umeona bana? Punguzie beat kidogo. Wakati anatafuta production ili aende akafanye muziki, alipata shida sana kwa sababu producers wengi walikuwa wanamzingua. Umeona eh?
Yes.
Lakini yeye pia aliachiwa, alikuwa na production studio fresh kabisa, ila mtu akuja kufanya production alikuwa hayupo. Sasa ilibidi ajifunze yeye kwa lazima ili aachane na mambo ya sababu anaona, na akaja kuwa mkali kinoma.
Wala mzingua, yes.
Umeona bana? Sasa nimekuelewa alichokisema, lakini pia hapo nina swali.
Yeah.
Sasa hivi imekuwa ni common sana kuona wasanii wa producers wanaimba.
Yeah.
Unajua wako wengi sasa hivi wanakuja, wana emerge kwenye mziki.
Yeah. Yeah.
My brothers wengi wanatoka, ni maproducer lakini wanaona, okay, if I can do this, why don't I do this?
Yeah. Yeah.
Anaingia anapiga chombo inaenda. Na hao hao maproducer wana uwezo hadi wa kushirikisha wasanii wakubwa kwa sababu wanakuwa na access nao, kwa sababu wanawafanyia kazi zao mara kwa mara.
Wasanii, yes. Yeah.
Umeona kama Moko, umeona ni mtu ambaye ana interact sana na kina Alikiba, kwa anaweza kupenetrate.
Yes. Yeah. Yes.
Sasa unafikiri nyie maproducer au hawa maproducer ambao wanahama game kwenda kwenye kuimba wana haribu nafasi ya wasanii, au kwa sababu maybe you should stick on producing, labda ubaki kwenye produce ili uachie nafasi nyingine kwa ajili ya uimbaji. Sasa producer ukihamia kwenye muziki unaona kama unabana hiyo nafasi hivi.
Sasa producer tayari yuko ndani ya mziki, yani unataka amie vipi kwenye mziki?
Exactly.
Yani
Yani kuna watu sasa, kwa mfano kama Moko kwa mfano.
yeah.
Moko anafanya production na anafanya muziki, unaelewa vizuri.
Yeah, yeah.
Lakini pia Moko ni mtu ambaye ana access na wasanii wakubwa. Kwa hiyo sisemi kama uache au uhame, lakini yani naona kama afu muziki ukitake off kwa bahati nzuri sijui mbaya, unakuta producer anapiga muziki afu ngoma ina take off.
Yeah.
Ngoma ikienda unakuta anaona bali focus kwenye ngoma sasa hapa.
Bora niimbe.
Okay, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mziki ni ubunifu. Na kila mtu anakuwa na ubunifu wake, unajua.
Yeah.
Kwa mfano mimi anaweza akaja msanii, labda nikawa kuna beat niliitengeneza kwa feeling zangu, unajua, kwa idea zangu.
Yeah.
Akaja msanii nikatamani sana okay, msanii fulani akae kwenye hii beat. Lakini msanii akija naye anakuja na idea yake. Kila msanii unayempa mwingine anakuambia da, hiyo mwanangu, hiyo ngumu sana, siwezi. Lakini wewe kuna kitu unakiona.
Yeah.
Ushanielewa?
Yeah.
Sasa unaweza kukuta ikatokea mara nyingi kwa wasanii wengi. Kila msanii ukimwambia mwanangu, mimi naona ukikaa, kaa hapa.
Kaa hivi.
Hataki, naye ana kitu chake kichwani.
Unaona ni ngoja niingie mwenyewe.
Sasa unaona, sasa mimi kitu changu nitakipeleka wapi?
Okay.
Okay, na hichi kitu hichi ni cha kwangu, hii ni idea yangu. Ngoja na mimi niipige.
Nipige.
Ya, mara nyingi inakuwa hivyo kwa sababu wasanii wengi sana, ukishakuwa msanii lazima uwe unakuwa mbunifu.
Oh yeah.
Kwa hiyo unakuwa na vitu vyako kichwani, unakuwa unatamani hivyo vitu vyako watu waweze kuvijua.
Sure. Sure.
Ukienda studio unakuta producer lazima, mara nyingi sisi tunabadilishaga badilisha, utashangaa mwanangu, hebu beat piga hivi, Unajua idea ya msanii anaona kama da inapotea, mbona kama ile idea yangu inapotea.
Yeah. Anakuja bana kama sio.
Kwa hiyo mara nyingi inakuwa hivyo, na hiyo ndio inapelekea sana maproducer wengi wanaanza kuimba, kwa sababu unakuta anakuwa na ideas nyingi sana zipo zimekaa tu, akiwapa wasanii mwingine anakataa. Na ideas za maproducer huwa zinakuwaga ngumu, kwa sababu producer ni mtu ambaye ana create. Kwa hiyo huwa tunatafuta sana ubunifu, tunatafuta kile kitu ambacho kitakuwa cha tofauti.
Yeah. Yeah, yeah.
Sasa kile kitu kinapopatikana Unatafuta yule mtu ambaye amekuja anasema, hii mbona kama mimi nimeweza kufanya, basi hata fulani anaweza kufanya.
Nampa mtu ambaye amekuja tu.
Sure.
Unamtafuta huyo mtu, ukimweka hapa, anakuambia mziki gani? Wewe, embu, hiyo kitu achana nayo. Kwa hiyo unajikuta ngoma inakaa ndani labda kwa mwaka mzima. Kwa mfano mimi na ngoma ambazo nazitoa sasa hivi ni za miaka 5 nyuma bro, ambazo zilikuwepo tu.
Okay. Okay.
Kuna nyingine niliwapa wasanii wakakataa, lakini sasa naona mtu akija ukimsikilizisha mtu anakuambia oh, hii noma, na mziki unahitaji vitu vigeni, vitu vipya. Kwa hiyo that's why.
Sawa. Sawa. Eldy Da Bway ni moja ya maproducer ambao kabla hajatoboa, yani kusema kutoboa kumfahamu, alianza kuaminiwa na Rama D. Lakini
Oh yeah.
Yeah.
Rama D mpaka kesho hivi hafanyagi production sehemu yoyote zaidi ya kwa Eldy Da Bway.
Na
Shai kumuuliza.
Yeah.
Rama D ni moja kati ya legendary musicians wakali sana.
Yeah. Rama D alikuamini kwa sababu uko Hometown Records, ambapo kipindi kile uko I mean, na really anakuachia majukumu, au ni kitu gani ambacho kilimconvince mpaka kesho unafanya naye kazi?
Of course. Yule bro bana ni mtu ambaye anapenda sana mtu mwenye talent. So mi nakumbuka nilikutana naye muda mrefu sana. Yani muda mrefu sana. Alafu nilikuwa mdogo yani nilikuwa ndo kama nakwambia niliingia kwenye game bado kuna vitu vingi nilikuwa
Shuleni.
Kadogo hapo kaenda bwai huko kakuta.
si So kuna ngoma ambaye mimi nilikuwa nimefanya Alikiba pamoja na jamaa mmoja anaitwa Jabi. So ile ndo ngoma ambayo ilimfanya Rama D aweze kufanya kazi na mimi, kwa sababu aliaminishwa kwamba huyu jamaa ni mkali, lakini akawa hapana, anahitaji kuona nipe kitu. Nikamtumia hiyo ngoma, akaniambia wewe tunaenda kufanya kitu, na tukaingia studio tukatoa mangoma mengi, kuna mengine hajatoka mpaka leo.
Noma.
Yeah.
Kipenda Roho ndio ulifanya ile kwanza.
Kipenda Roho nimefanya, Kama Uwezi,
Kama uwezi.
Kama we bonge track kubwa sana.
Kuwa na Subira, ile kuwa na Subira ile ni ngoma ambayo ilifanywa na maproducer wengi.
Track kubwa sana hizo.
Unajua, yeah. Kwa hiyo kuna ngoma nyingi sana ambazo nimefanya mimi na Rama. Yes.
Na hadi album yake sijui EP yake baada ya hiyo ulisimamia na Rama D.
Ya album ya Lady Jaydee na Rama D, Love Sentence, nimesimamia karibia kwa asilimia kubwa sana.
Wow.
Yeah.
Basi na noma, kulingana na time yetu hii hapa una dakika kadhaa, tuzungumzie Amina.
Kubwa kubwa kubwa.
Unajua kuna mama Amina alafu kuna Amina. Yaani mama Amina kashaimbwa Sasa hivi kuna Amina mwenyewe.
Amina ana shida gani, ana nini?
Amina na nini mzee wangu?
Unajua Amina, unajua kwa nini watu wanapenda wakina Amina wengi ni wazuri. Unajua ukisikia Amina afu wanakuwa yani wanakuwa na mambo mazuri, wazuri. Kwa hiyo watu wanapenda kuwatumia kwa sababu wako kwa namna hiyo, ni wawakilishi wa wanawake wazuri. Kwa hiyo hata mimi nimejaribu kutumia Amina ili iwakilishe mwanamke yeyote ambaye ni mzuri.
Sure. Mwanamke.
Yes, hivyo tu.
Ah, okay.
Oh yeah.
Kwa Amina ndo kakuchanganya mama yake.
Watu wamemuimba sana mama yake, unajua so ikabidi ngoja tumuimbe na Amina kidogo.
Kwa hiyo inabidi uje useme na Amina mwenyewe.
Sio mbaya.
Ah, noma sana.
Yes.
Umeproduce mwenyewe, si ndio?
Ya ngoma nimeproduce mwenyewe kama nilivyokuambia, ni ngoma karibia miaka kama sio 5, 4 nyuma.
Hivi kwenye kama ulivyosema producers wengi ni mabunifu, yeah? Na sometimes wewe ukicreate unafikiri nini huwa kinakuwa bora ukicreate beat mwenyewe, instrument, kila kitu na ukafanya mwenyewe, au sometimes nini unahisi kikuproducia mtu mwingine inatengeneza kitu kizuri zaidi?
Inategemea pia. Kwa mfano kama wewe unajua kuedit, unajua kufanya kila kitu, kwa nini usifanye?
Okay.
So kwa sababu mimi nataka watu wajue talent yangu.
Bas.
Unajua kama nataka watu wajue talent yangu, kama nina uwezo wa kufanya jambo nalifanya, kama nina uwezo wa kumaliza naweza kumaliza. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukamtumia producer mwingine kaleta mchanganyiko, unajua akakusumbua muda na nini, unajua, au akaweka kile kitu ambacho hujataka, baadaye ukija kumwambia mwana, hichi kitu mwanangu hapa tukitoe, anaona kama umemtoa kasoro.
Yeah. Oh yeah.
Sure.
Unajua, kwa hiyo tunatamani sana vitu vyetu viende, watu watambue vipaji vyetu. That's why unakuta mara nyingi tunafanya vile vitu kama naweza kufanya nafanya, lakini kuna ngoma mimi ambazo nimefanya na producers wengine na zipo nyingi sana.
Namaliza. Okay.
Kama nilivyokuambia, hii ni ngoma ambayo ya muda mrefu, na nikisema saa hizi nisizitoe hizi ngoma, sijui zitatoka lini.
Kwa sometimes huwa unawagusa wana baba ushamaliza track nini, hebu hebu sikiliza
Sawa.
Wengi sana, wengi sana.
hiyo tone hapo ma producer wenzako.
Unajua mimi wananichukulia ni mtu fulani hivi poa.
Na yeah.
Maproducer wengi sana wanakuja wananichukulia kwa sababu wananifahamu hivyo.
Wanakuchukulia au ni mtu fani poa? Oh yeah.
Of course mimi ni mtu poa.
Anyway, huyu ni mtu poa kweli, Eldy Da Bway.
Yeah.
Taanza kusema ya kwangu moyoni hapa.
Basi.
Anyway, unajua kuna kitu kimoja profesa, Nilikuwa namwambia mtu mmoja hivi, na juzi niliona pia Chidi Benz aliulizwa swali moja kwamba ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri au upcoming au vipi mtu anataka kuwa star sasa hivi, akasema bwana, sitaki utumie kitu chochote ambacho kilevi yani, au sio bana?
Yeah. Kilevi hiyo clip nayo nili
Yeah.
Maana yake sasa, na mimi nataka kusema kitu kimoja kwa hao wasanii ambao wanakuja, ma managers, wasanii, moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa wafahamu, hii industry yetu tunafahamiana wote,
Yeah,
Kabisa,
au vipi?
kabisa.
Mtu akikwambia kuwa na discipline, maana yake ni kwamba tunafahamiana.
kabisa bro, kabisa. Ameshakujua. Yes, of course.
Yaani wewe utamtukana Elda Bwai, kumbe Elda Bwai mwanae sana msiri, au sio bana?
Yeah. Yeah.
Utamtukana mtangazaji fulani, kumbe behind the
Yes, yeah.
Kuna vitu,
yeah, tunaongea sana, tumehaswa pamoja, au vipi?
kuna mambo mengi yani, yeah.
Kweli, kweli, kweli.
Hii hapa nataka kumzungumzia mwanangu Ebenation. Ebenation ni moja kati ya washikaji ambao wanapambana sana.
Mm.
Na ni mwanaharakati wa vitu vingi, ashafanya kazi na Mr. Two au vipi?
Mm.
Juzi kati niliona anafanya sanaa nini inaitwa ile sanaa pesa na hivyo au vipi?
Sanaa Pesa Summit.
Ni vitu ambavyo ni kijana mwenzetu mpambanaji kabisa.
Yeah.
Leo ameongozana na Elda Bwai na ni washikaji wa muda mrefu sana.
Mm.
Lakini kwenye jambo la Ebenation unaweza usimuone labda Msiri, lakini kumbe Msiri ana participate pale.
Yeah.
Au sema unaweza usimuone Elda Bwai, kumbe Elda Bwai ana participate.
Yeah.
Unaweza usimuone Peace, kumbe Peace ana participate.
Yeah. Yeah.
Ebenation, nafurahi sana kukuona leo bro. Wewe ni mmoja kati ya wana ambao unatu inspire sana vijana wengi katika kuzikimbilia na kuzikamatilia zile fursa.
Asante sana.
Mambo vipi? Sogea kwenye mic mzee wangu. Ulisha kunioji leo unahojiwa na
Mwana akaanza kusema kwamba nimejaa kwenye mfumo.
umejaa kwenye mfumo leo.
Mfumo wako mzuri sana.
Ebenation ni nani?
Ebenation ni vitu vingi. Mimi jina langu halisi ni Eberhard Oswald, lakini Ebenation ni professional name ya kutafutia ugali. Lakini hiyo jina kwangu mimi ni spiritual. Unajua watu wengi wakijipa majina, anajiita labda mtu fulani, lakini mimi kwangu hiyo ni spiritual code ambayo kama vile wengi ambao wanasoma Bible wanasema kwamba Mungu alimwambia Ibrahim kwamba juu yako nitalijenga taifa langu, akatoka wana wa Israeli, sio hivyo? Kwa Mungu akambatiza Ibrahim kutoka Ibrahim kuwa Abraham. Kwa Ebenation ni covenant, ni agano kati ya Mungu, mimi na Mungu. Huwa naamini kwamba Mungu anasema juu yako nitalijenga taifa langu. Kwa hiyo it's a covenant.
Oh yeah.
So ni moja kati ya kitu ambacho kina inspire watu kwenye kujipa majina. Ukijiita shida utakuwa shida. Ukijiita Msiri na Wana ndo tunakuja kama hivi.
Yeah.
Of course, of
Yes.
Safi.
course, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo majina ya waga yanaumba, si ndio?
Definitely. Yani bro, ndo maana
Sasa mtu anajiita MB Dog.
labda huwezi jua, labda MB ni megabytes.
Yeah.
Tuendelee Ebenation.
Yes, kwa hiyo majina yanaumba na ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi hawafahamu.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia kwa mfano Yesu, najua hii ni issue ya wasee, lakini tu ni kwa ajili kumfundisha mtu.
Yani lazima tunafundishana, na bahati nzuri kuna mchungaji mwingine hapa.
Yes. Alivyowaita wanafunzi wake wote aliwabadilisha majina. Sio hivyo? Aliwabadilisha majina.
Yeah.
Kwa kitu cha jina ni kitu cha msingi na ni utambulisho wa kwanza. Na hata Mungu alivyomuumba mwanadamu, alivyomwambia Adamu, kazi ya kwanza kabisa Adamu ambayo alifanya ni kugawa majina. Majina ni branding. Kazi ya kwanza ambayo Adamu alifanya kwamba okay, Mungu akaumba kila kitu, akamwambia okay, yape majina. Ndio Adamu akasema yule mbwa, yule panya, yule pusi, yule kunguru, majina.
Okay.
Kwa hiyo naming is everything kwenye maisha.
Yeah, sure. Okay.
Yes, no mimi nikikutaka nikuite na kuita Msiri. So oya, Msiri. Kwa hiyo ni principle
Siri.
Yeah.
ya uumbaji na kufanikisha jambo lote, naming. Yes, ndio maana ikaja Ebenation.
Sawa sawa. Mimi kuna story juzi nilikutana nazo mtandaoni, nikasema maana kuwa balozi mzuri wa mtu, yani tunapopata nafasi ya kuishi na watu, basi tuhakikishe tunaonyesha vile vitu ambavyo ni positive.
Mm.
Kutana na story fulani hivi mama mtu na nini na nini, nikasema mwanangu hapa hii sio yeye, lakini kwa sababu wana tuongeleagi sana hao mambo, pole sana kwa hilo vitu ambavyo kama ulikutana navyo au kama ni story. Anyway, sasa hivi una project gani Eben?
Okay, nimetoka kumaliza Sanaa Pesa Summit ambayo ilikuwa ni project ya kutoa elimu ya fedha kwa wasanii. Tulifanya Ubungo Plaza na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA, Miss Mwinjuma, asante kwake.
Mwana yeah.
Ilikuwa ni event kubwa sana ambayo ilikuwa na wasanii 900
Asante sana.
Noma sana.
ambapo walipata elimu ya fedha kwenye masuala ya bima, mafao ya uzeeni, uwekezaji na soko la hisa. Kwa ile ilikuwa ni kubwa sana na baada ya mafanikio ya ile event, Kwamba kuna uhitaji wa mwendelezo. Kwa sababu unajua wasanii wetu ambao wapo kwenye game wanafanya vizuri kwa muda fulani, lakini akidrop kwenye game unakuta shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Ni
Hapo hapo wanasema hivi, mcheza mpira anaweza akadrop kwenye game, akaenda akafanya mazoezi, akarudi uwanjani, akawa bora tofauti na mwanzo. Mfanya biashara anaweza akapata hasara, akaenda akajipanga, akarudi akawa bora. Lakini kwa nini msanii?
No, listen.
Yeah.
Hata mcheza mpira ana timeline yake. Muone kwa mfano saizi Ronaldo. Ronaldo yupo kwenye peak kama ile ambayo peak ilikuwa Manchester United. Ndio maana alivyoona kwamba saizi game yangu inaelekea kuisha, akaenda Saudi Arabia kwenda kuchukua hela yake za
Yeah.
Hela yake.
mafao kabisa, staafu. Sio hivyo? Kwamba hata wacheza mpira ni the same. Kwamba kuna kila kitu kina time. Sio hivyo? Nasema kila jambo chini ya jua lina majira na nyakati yake. Kila kitu kina time. Sasa ule muda ambao unakuwa upo kwenye peak unaweza kucreate, sio hivyo? Inabidi uangalie mbeleni kwenye kutengeneza future yako nzuri ya kesho. Kwa sasa ili kuweza kutengeneza future yako nzuri ya kesho kuna masuala ya financial.
Au sio?
Kwa sababu mwisho wa siku duniani ukiacha Mungu tunahitaji fedha kwa ajili ya kuweza kurun maisha kila siku, watoto wasome, tuweze kuhudumia vizuri.
For sure. For sure.
Sasa lazima watu wapate elimu, kwa sababu unakuta wasanii wetu wengi hawajasomea elimu ya fedha, lakini pia hata wengi hawajapita shule. Talent tu, mtu ameingia mtaani imemboost, kesho amekuwa mtu mwingine.
For sure.
Sasa kwa sababu hana elimu ya fedha, kwamba inabidi watokee watu ambao wanawapatia elimu ya fedha. Sasa mimi nikaangalia game, mimi nimekuwa manager wa wasanii wengi, lakini saizi managers wengi ni mtu ambaye anafahamiana na watu wengi. Kwa hiyo namfahamu Msiri, namfahamu mtu kwenye radio, na nimekuwa manager kwa sababu nafahamiana na washikaji.
No, so yeah.
Ni kama kesho na mimi manager mzee naanza kusimamia msanii.
Yeah, sure.
Lakini principles kwamba unajua unaposema msanii kuna AR, A&R, yani kwamba ile unamtafuta msanii mtaani, unamdevelop, unambadilisha kile kipaji kuwa biashara, lakini baada ya kipaji kuwa biashara sasa unaangalia future yake kwamba akishazeeka anakuwaje.
Principles zile.
So mimi ikabidi ni step down kwenye kusimamia peke yake, sasa nianze kuinuka kwenye kuanza kumsimamia msanii kuanzia anaanza, anakuwa na future yake. Kwa hiyo sasa focus yangu kubwa ni kutoa elimu ya fedha kwa wasanii na vijana kwa ujumla. Na kama vile ambavyo nafahamu, baada ya kumaliza Sanaa Pesa Summit, sasa tunakuja na program nyingine ambayo inaitwa Pesa Talks. Hichi ni kipindi cha TV ambacho kitakuwa kinatoa elimu ya fedha kwa njia ya kiburudani zaidi, kibunifu kabisa, na tunakilaunch rasmi tarehe 6 mwezi wa 12.
Nakubali. Bado tutakuwepo peace, eh?
Yeah, kabisa.
Lazima niwaalike.
Lakini anza wewe be. Bana, kulingana na maelezo ya Benation na Benation huko na Elda Bwai,
Yeah.
Yeah.
mahusiano yenu yakoje?
Mimi Elda Bwai alianza kuwa rafiki yangu, sio hivyo?
Yeah.
Saizi tumekuwa ndugu.
Ndugu kivipi?
Kwa sababu ndugu manake unajua kuna ile bondi kwamba mmekuwa washikaji sana kwa muda mrefu. Yaani mimi nilianza na Elda Bwai kama mwanangu anakuja, lakini baadaye tukaanza okay mwanangu tunaweza kufanya.
Tunaweza tukafanya. Yeah.
Kwa ule ikatoka kuwa marafiki, tukaja kuwa business partners.
Safi.
Umeona? Na ukiangalia watu wengi hawajui mimi na Elda Bwai tumepishana siku moja kuzaliwa.
Safi.
Kazaliwa tarehe 21, mimi nimezaliwa tarehe 22.
Noma sana.
Kwa hiyo Elda Bwai mimi ni partner wangu kwamba okay, mimi nafanya vitu fulani, yeye anafanya vitu fulani, kwamba tunashirikiana.
Noma sana.
Mimi namsupport kwenye muziki, yeye anasupport.
Kibiashara mnasapotianaje?
Yes, mimi kwa mfano ukiangalia Sanaa Pesa Summit, jingo zote amefanya Elda Bwai.
Kafanya Elda Bwai. Kwenye mziki wake na wewe una participate.
Muziki wake ukiona muziki wa Elda Bwai digital sehemu popote, mimi ndo nimedistribute.
Kwa maana hiyo bwana Elda Bwai ana fedha. Asante sana.
Simuona amekula
Ko
Leo kumbe umepoa.
miwani,
Of course, of course,
amekula Prada
Elda Bwai
of course.
mwanangu. Hii ni Prada ujue, tuzingatie.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Unajua fedha sio mpaka yani kwenye
Ngoja kwanza. Ana justify.
Nisikilize.
Bwana sio unajua mna Elda Bwai ana hela, sio hela unajua hatutaki hizo unajua.
Nisikilize, ngoja nikwambie kitu moja. Unajua watu wengi unapowaambia fedha au unapowaambia hela, si ndio hivyo?
Hela iko kwenye wallet.
Nisikilize. Nisikilize. Umeona?
Motivation speaker usinichamba.
Sio motivation. Nakwambia ukweli. Unajua kwenye mimi ni financial manager by profession. Unapozungumzia fedha, tunasema kuna liquid cash. Si ndio hivyo? Hela ambayo inashikika. Inawezekana ikawa ya kwenye wallet au ya kwenye benki au kwenye simu, sio hivyo? Hiyo ni liquid cash. Lakini kuna nyingine ni hela in asset. Sio hivyo?
Yeah.
Sasa watu wengi wanasema ana hela in asset.
Kwa hiyo Elda Bwai yuko upande gani hapo?
Yeah, yani huyu jamaa ana worth.
Kwa sasa hivi anakula nini sasa hivi?
Yani hapa
Ana worth.
Elda Bwai.
Msiri alikuwa ananidaka.
Presenter anataka apige mzinga. Sisi tuna hela in asset.
Kwa hiyo net worth yake ni ngapi kama mshikaji?
Kama hiyo.
Mimi siwezi, mimi unajua inabidi tuwaite Forbes.
Hivyo namuuliza swali hilo nani Ebenation. Hiyo Ebenation kama anakuja hapo na kuchomoka alafu unabaki pale pale.
Inabidi waje Forbes. So, wewe straight unataka shilingi ngapi?
Anyway.
Kwa in short wewe ni manager wake au in short?
Mimi ni manager wake.
Okay.
Yes, hiyo ni
Okay.
Safi.
Na elimu ya fedha anayo au vipi?
kifupi, yes. Yes, yes.
Na akizeeka atakuwaje?
Anazeeka kibabe. Yaani
Na wanaye nini tukienda pale hometown.
Safi. Unajua bwana Msiri, unasikia, unajua Msiri, mimi nimwambie jamaa yuko very lucky, ana bahati
mnazeeka kibabe kabisa.
Yeah.
Yeah.
sababu nilivyokuwa namsikiliza brother hapo, madini ambayo anayatoa kuhusiana na swala la management nini.
Na mimi nimuuliza makusudi.
Yes, nimekuja kugundua kitu kimoja, jamaa ana bahati sana. Kwa sababu hana tu meneja ambaye yeye alikuwa anamuelezea kwamba wewe mwanangu unajua unajuana na Msiri, wewe mwanangu wewe kuwa meneja.
Sana.
Unajua kuna vitu fulani kavizungumza hapo ni viko ndani ya management ambao watu wengi hawavijuagi. Kwa hiyo huko mikono salama, sijui mahusiano yenu kiundani mmejuana wapi, lakini kwa jinsi muda mfupi tumemsikiliza mshikaji yuko kwenye mikono salama sana. Sana sana sana.
Of course yuko kwenye mikono salama.
Yeah.
Na leo bwana ni tunafunga daftari ile ya kujiandikisha kwenye makazi kwenda kwenye uchaguzi wa
Yes.
Tayari bro ushajiandikisha?
serikali. Ushajiandikisha kwanza?
Yeah, muhimu sana.
Mimi nishajiandikisha kabisa.
Au sio banangu?
Muhimu sana.
Yaani ni moja kati ya kitu muhimu sana kwangu. Kwa sababu unajua mimi ukiacha ma management na kila kitu, mimi nimefanya kazi kwenye NGO, nilikuoji wewe ulikuja kwenye kipindi changu, leo unanioje mimi nilikuoji. Na moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nakifanya kwa muda mrefu ni kutoa elimu ya uandikishaji.
Yeah.
Yeah.
Yeah, okay.
Uchaguzi uliopita 2015 nimezunguka sehemu nyingi za Tanzania kutoa elimu ya uandikishaji. Mimi kwangu mimi kijana kujiandikisha ni jambo la msingi sana kuliko chote. Jambo la msingi sana kijana kujiandikisha. Kwa nini ni muhimu? Kitu cha kwanza, kwenye katiba yetu kuna haki na wajibu. Si ndio hivyo? Unavyoenda kudai haki yako, si ndio hivyo? Sijajengewa barabara, si ndio hivyo? Hakikisha umetimiza wajibu wako, ulipiga kura.
Wajibu wako.
Exactly.
Sasa vijana wengi kwenye hichi kipindi cha uchaguzi huwa hawashiriki kabisa. Kwamba mimi siendi kupiga kura. Alafu barabara ikiwa mbovu analalamika, da mwanangu. Ulienda kuchagua kiongozi ambao unamtaka. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kujiandikisha, lakini sio kujiandikisha tu. Mheshimiwa Rais amesema tarehe 27 ni siku ambao wa mapumziko.
Ya mapumziko.
Yeah.
Kwa kama ni mapumziko, Mheshimiwa Rais amesema, kwa hiyo tukapige
Mapumziko. Mama kasema.
Yaani kuchukua muda wako tu mchache tu pale unaenda kumchagua kiongozi wako basi.
kura.
Mapema.
Noma sana.
Kabisa.
Yeah.
Bana, kulingana na time bwana Elda Bwai, tutambulishie ngoma yetu tucheze, alafu neno lolote la mwisho kwa mashabiki na kusikiliza.
Yo. Yeah.
Mimi hometown ni nyumbani, ndio maana panaitwa hometown.
Yes.
Au vipi?
Yes.
Utaenda kote lakini hometown ndio home.
Bana, yani yes.
Yika Elda Bwai, ngoma inaitwa Amina. Video lini mzee wangu?
Video very soon inatoka.
Au sio bana, hujawahi kukosea huko.
Yeah. Yes, of course.
Kuna ule mwaneno anaitwa nani? Chris eh?
Director Chris.
Yes, Director Chris.
Bana, Chris sijui anakwama wapi yule. Ebe, yani ebe kwani unamzuia Chris?
Chris anakuwa wapi? Chris anakuwa wapi kati machupa yote ya Harmonize anapiga Director Chris?
Chris acha utani wewe.
Machupa yote yao.
Chris mbona anapiga machupa kibao tu?
Basi kabadilisha jina, kabadilisha jina.
Unajua madirector mara nyingi ni no.
Saizi kwa mfano kama umeona video ya mwisho ya nani?
Kabadilisha jina.
Ya Mama Hood, eh?
Ya Ibra na Msamiati.
Ibra.
Yeah.
Ni Chris.
Yes.
Saizi ukiona kuna kanani fulani hivi, kuna ka horse kama ka farasi kana
Chris anafanya video nyingi sana. Host. Yes, amebadilisha logo tu, amebadilisha logo tu.
Ndio nasema hivyo, ndio maana kwa mimi sina bando, maana sasa Chris anakwama wapi? Kwa
hajawahi kukwama tu.
Akwame.
sababu sasa nyinyi ndio mnajua kwa sababu kabadilisha vitu ambavyo mimi kitambo sijaonana naye Chris, au vipi bana?
Yeah.
Oh yeah.
Yeah, sure.
Lakini nilikuwa najua kabisa Chris ni bonge moja ya director, na nadhani yeah, lazima pite hapa kwa wana tuje tupige naye story.
Director. Atakuja hapa very soon, atakuja hapa. Yes, yeah. Madirector unajua ni watu wa kujifungia, wanakuwa na makazi mengi, kwa hiyo unakuta muda mwingi sana wanakuwa ndani.
Sana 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 sana. Basi na noma mwana, big time utampa hai mwanangu Chris.
Yeah, shout out sana watu wote.
Au sio bana?
Respect.
Yeah.
Yeah, Elda Bwai.
OG.
Bana, hivi ile sound yako waga inamaanisha nini? Hebu.
Elda Bwai.
Ile inasemaga LWI kwa.
Kumbe.
Alikuwa jui.
Wewe ulikuwa unajua.
Mimi kwa sijui, mimi kwa sijui, mimi kwa sijui.
Wewe ulikuwa unajua. Unajua.
Nilikuwa sijui bana.
Mimi nilikuwa sijui. Yaani
Kwenye nyimbo za Ramadini unakasikia sikia nini? Sikia nini?
bana, katika sound ambayo
Ile ilitoka, ile ilipigwa na mwanangu mmoja hivi, yani anaitwa Odinga, yani shout out kwako Odinga, yeah. Kitambo sana.
mwanangu Odinga alitisha sana.
Yeah.
Yaani ni kitu ambacho nadhani kupitia hapa leo Bongo FM Msiri na ndo watu wanajua kile
Ndio watu wanajua kwamba ile
Aise mimi.
kitu umeongeaje.
sign inasema LWI.
Yaani ile sijawahi kujua kabisa kabisa yani. Sijawahi kujua.
Bana big
Yeah, by the way, unaweza ukanicheki kwenye Instagram natumia LWI, unaweza ukanicheki kwenye Twitter pia natumia LWI, Facebook LWI Kipimo.
Yeah.
So nicheki huko tuweze kushare kama una maoni kuhusiana na Amina, kama unataka collab, unataka kufanya ngoma, kila kitu.
Cheki hapo alafu tujue tunaweza kufanya nini. Yeah.
Haina noma, tujue tunafanya nini na maana uje studio.
Times, times, times. What's poppin'?
Au vipi bana?
Yeah, of course, of course.
Elly Da Bwoy huyo hapa tushamalizana naye. Ebenation, chochote cha mwisho?
Mimi nataka niongee vitu viwili vya msingi sana vya mwisho na kwa ufupi. Kuna vitu viwili vya msingi ambavyo vijana ambavyo inabidi wavizingatie. Kitu cha kwanza ni kuwa karibu sana na Mungu.
Safi.
Katika jambo lolote ambalo anafanya kijana hakikisha anakuwa karibu na Mungu, kwa sababu ndo msingi wa maisha yetu.
Sure.
Yaani kwa imani yako yote vile, lakini kuwa karibu sana na Mungu.
Karibu na Mungu.
Lakini jambo la pili la msingi ni kuwa wazalendo kwa nchi yetu. Yaani sasa hizi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, hakikisha kabisa unaenda kupiga kura, yani unajiandikisha na unapiga kura na unamchagua kiongozi ambaye atakuletea maendeleo sehemu yako. Kwa jambo la msingi sana kuwa karibu na Mungu, lakini pia kuwa mzalendo kwa nchi yako.
Ndio, yes.
Ni uzalendo ni pamoja na kujiandikisha, kupiga kura na vitu kama hizo. Jambo la msingi tunasante kwa kuwa hapo na Mungu awabariki.
Ebenation huyo hapa.
Yeah.
Bana, hii hapa ni Msiri na Wana, anafuata Afro J Wakanda Safari.
Yeah.
Tutakuwa naye ndani hapa muda si mrefu, muda wa kuburudika.
What's poppin'?
Au vipi eh? Asante sana kwa kusikiliza Bongo FM. Asante sana kwa kusikiliza Msiri na Wana.
Maliza kula wali